Naam, bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea huko mtandaoni bwana. Jambo linazidi kuwa zito na leo MBOSSO bwana amepata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na situation ambayo inamuhusu DIAMOND Platnumz, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba hapa Bongo sasa hivi bwana, moja kati ya vitu ambavyo wadau wengi sana wanavizungumzia ni kuhusiana na issue ambayo imemkuta DIAMOND Platnumz. Kumekuwa na shutuma nyingi, maneno yamekuwa ni mengi sana ambayo yamekuwa yakielekezwa kwa DIAMOND Platnumz, na sababu ni kwamba alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wameshawahi kuhudhuria nyumbani kwa P DIDY. Yani katika watu ukizungumzia wasanii kutoka Afrika ambao wameshawahi kwenda nyumbani kwa P DIDY huko Miami, Florida, basi mmoja wapo ni DIAMOND Platnumz. Sasa tatizo linakuja kwamba wasanii wengi ambao wamehusishwa na ukaribu na P DIDY bwana, wamekuwa ni wahanga wa vitu viovu ambavyo P DIDY alikuwa anavifanya kwa baadhi ya watu, na hivyo basi moja kwa moja ikapelekea watu kuanza kujiuliza, je, inakuwaje kwa upande wa DIAMOND Platnumz? Je, na yeye pia ni miongoni mwa watu hao au la? Lakini kwa mujibu wa habari ambavyo tulivyokuwa tumeipata ni kwamba hivi vitu vinatokeaga kwenye party na sio tu randomly. Lakini DIAMOND alivyoenda siku ile, inasemekana kwamba mtu ambaye aliwapeleka ambaye ni Swizz Beatz ndiye aliyejitahidi kuwaondoa pale nyumbani kwa P DIDY baada ya P DIDY kuwaita na kutaka kuleta ukaribu nao zaidi. Umeona bwana. Sasa hii issue bwana, watu wamekuwa wakizungumza sana kutokana na sababu ya maneno mengi huko mitandaoni, ni kwa sababu ya DIAMOND mwenyewe alifanyaga interview, na katika interview ambayo alizungumza DIAMOND hakutaka kuweka wazi nini ambacho kilitokea nyumbani kwa P DIDY mpaka kilivyokuja kuwekwa wazi na wakina Lukamba juzi pamoja na Babu Tale. Lakini before ni kwamba DIAMOND aliyozungumzia tu partially na akasema kwamba hawezi akazungumzia sana vitu ambavyo vilitokea kwa P DIDY au vitu ambavyo walikuwa wanavifanya pale kwa P DIDY au nini haswa kiliwapeleka. Lakini pia vile vile hakuna video, picha wala chochote ambacho kimeshawahi kupostiwa kuhusiana na wao ugeni wao kwenda kwa P DIDY, kwa sababu P DIDY bwana huaga haruhusu mtu yoyote kushuti nyumbani kwake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa kutokana na hizo kauli za DIAMOND ndio maana watu wamekuwa wakijiuliza kwamba okay, sasa DIAMOND je, yeye mbona mambo ya sababu ya yeye kwenda kwa P DIDY hatujaijua mpaka leo na hatujaona nyimbo yoyote ambayo imetoka ambayo labda P DIDY ndo ameproduce au labda amemshirikisha P DIDY katika wimbo wake, hawajaona. Kwa hiyo watu wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na hilo na kutaka kujua kiundani kwamba ni nini exactly ambacho DIAMOND alienda kufanya nyumbani kwa P DIDY. Sasa MBOSSO bwana ameulizwa maswali kuhusiana na hiyo situation. Ha? Ukizingatia kwamba MBOSSO pia ni miongoni mwa wasanii ambao wapo chini ya record label ya WCB ambayo inaongozwa na DIAMOND mwenyewe. Kwa hiyo MBOSSO naye pia ameulizwa kwamba je, yeye analijisikiaje au analizungumziaje ili swala ambalo linaendelea kumhusu bosi wake huyo DIAMOND Platnumz baada ya watu kumhusisha sana na hizo shutuma za P DIDY ambazo sasa hivi zinamuandama. Kwa mujibu wa MBOSSO, kwanza kabisa alivyoulizwa hilo swali bwana, awali hakutaka kabisa kujibu kuhusiana na swali hilo kwa sababu alikuwa na wasiwasi kutokana na kwamba tayari inafahamika kwamba yeye ni msanii wa pale WCB, ni msanii ambaye yuko chini ya DIAMOND, anaweza akajibu swali hilo, hilo swali anaweza akalijibu, kumbe akajibu kwa makosa, akakosea, akateleza mahali ikawa ni ngori kati yake yeye na bosi wake. Kwa hiyo ugali wake ukawa umeshaingia mchanga. Kwa hiyo MBOSSO awali alivyoulizwa swali hilo, kwa sababu aliulizwa kwamba je, analizungumza kwa nini watu wanamuhusisha DIAMOND na hizi shutuma za P DIDY, MBOSSO hilo swali kiukweli hakutaka kabisa kulijibu. Lakini alivyoulizwa kwamba je, kwa yeye mwenyewe upande wake anajisikiaje kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni kumhusu DIAMOND na P DIDY, hapo kwa vile swali limedirectiwa kwake, MBOSSO akajibu ukweli kutoka moyoni mwake, the way ambavyo anavyojisikia kuhusiana na hivi vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mtandaoni kumhusu DIAMOND. Na kwa mujibu wa MBOSSO bwana, ameweka wazi kwamba yeye hajisikii vizuri. Umeona eh? Yani hii issue ambayo inaendelea sasa hivi watu kumsema DIAMOND, kumhusisha DIAMOND na shutuma ambazo zinamuandama P DIDY, ni kwamba yeye MBOSSO hajisikii vizuri hata kidogo. Ni kitu ambacho kinamkwaza, kinamkera, lakini maneno ameumbiwa binadamu. Kwa hiyo yeye haoni kwamba ni kitu cha ajabu, japokuwa hapendezwi na vitu ambavyo vinaendelea kuzungumzwa huko mitandaoni. Kwa hiyo MBOSSO ameweka wazi kwamba kwa upande wake yeye bwana, hii issue hajaipenda kabisa na inamboa, inamkata. Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa mujibu wa MBOSSO alivyoulizwa kwamba je, wewe unajisikiaje au ulijisikiaje uliposikia hizo taarifa?
Sijisikii vizuri nikiona maneno kama hapo yanaendelea endelea. Yaani ananikata. Lakini
Yeah, so ndo hivyo MBOSSO alivyosema bwana, ameweka wazi kwamba yeye kiukweli hajisikii vizuri akisikia maneno kama hayo yakiwa yanaendelea, kiufupi yanamkata. Kwa hiyo kuna peji tofauti tofauti leo zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba bwana MBOSSO amezungumza kuhusiana na DIAMOND, kuhusu DIAMOND kwa P DIDY, yule bosi wangu nitakuja kufukuzwa kazi nikijibu vibaya, naombeni mumuulize yeye mwenyewe. Lakini kwa upande wake yeye pia personally amedai kwamba vitu ambavyo vinaendelea au mazungumzo ambayo yanaendelea huko mitandaoni, kwa upande wake yeye hajisikii vizuri na ni vitu ambavyo vinamkata, ila maneno ameumbiwa binadamu, kwa hiyo haoni kwamba ni kitu cha ajabu, lazima watu wazungumze. Kwa hiyo hapa bwana, kuna wadau wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na majibu ya MBOSSO aliyoyatoa kuhusiana na sakata ambalo linaendelea mitandaoni ambalo linamhusisha DIAMOND Platnumz pamoja na P DIDY, Sean Diddy Combs. Huyu hapa anaitwa Smile Genius anasema kwamba bwana, kitu ambacho mnatakiwa muelewe ni kuwa P DIDY ni Mwafrika ambaye ana pesa nyingi sana huko Marekani. So huenda ikawa ni mipango tu ya watu weupe kumchafua, lakini Waafrika tulivyo na ufinyu wa akili na roho mbaya, mnakuwa kama vile mnakuwa mstari wa mbele kabisa kumsema mtu vibaya ambaye hata sakata lenyewe lilivyoanzia hamlijui. Da, hii inahuzunisha sana. Umeona bwana, kuna watu sasa hivi wameanza kuzungumzia ile swala wakiona kama vile huenda ikawa tu ni kashfa ambayo imetengenezwa, mambo ya ubaguzi na nini kwa ajili ya kumshusha DIDY kutokana na mafanikio ambayo yuko nayo. Kwa mtu hapa anaitwa Nash Eli TZ anasema kwamba bwana, kwa hiyo ina maana kwamba kila aliyefanikiwa kuwa kama DIDY alifanyiwa jambo. Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba kiukweli bwana, hivi vitu bila D mbili huwezi kuelewa. Kwa mtu anasema kwamba bwana, maneno wameumbiwa binadamu, muache tu waongee. MBOSSO amesema hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, yani mwisho wa siku DIAMOND Platnumz atabaki kuwa star mkubwa na ataitangaza nchi yetu vizuri, sio lazima ataongelewe sana. Mti wenye matunda ndio unaoshambuliwa, unaorushiwa mawe tena kwa sana. Kuna mtu ameandika hivyo. Alafu akasema kwamba bwana, ukweli wote anayejua ni Mungu, ni Mungu wake, ila mimi naamini kwamba DIAMOND hawezi kufanya upumbavu wa aina yoyote. Tupunguzeni chuki, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kuna watu wamekuja ku comment hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameweka comment yake amesema kwamba bwana, ndugu zangu bwana, naona mnataka MBOSSO afukuzwe kazi, ndio maana mnamuuliza maswali ambayo anaweza akajichanganya akajichonganisha mwenyewe na bosi wake. Ehe, kwa mtu mwingine kwamba bwana, huyo P DIDY ni mzee wa mafuta Teresa wa Marekani huko. Sasa ngoja tuone. Kwa mtu anasema bwana tunauza okay. Kwa mtu anasema bwana karibu okay, yeah. Hizi comment nyingine hapa naona ni watu wamekuja kutangaza biashara zao. So tukirudi kwenye point ni kwamba ukiwa kama mdau wewe pia unazungumziaje hii issue? Hii issue unaona sasa hivi, mwanzoni ilikuwa ni kama masiara utani, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda tunaona kwamba inazidi kuwa serious, na mpaka ilipofikia sasa hivi inaonyesha kabisa kwamba ni wazi kwamba hata MBOSSO mwenyewe hajisikii vizuri kwa vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mitandaoni kumuhusu bosi wake akihusishwa na P DIDY. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.